Ndege, usiwe kama popo, si ndege wala mnyama. Simama imara, simama imara, usiwe kama popo, si ndege, usiwe kama popo, si ndege wala mnyama. E Baba, simama, e Baba, simama, usiwe kama popo, si ndege, usiwe kama popo, si ndege wala mnyama. Usiwe kama popo, si ndege, usiwe kama popo, si ndege wala mnyama. E Baba, simama, e Baba, simama, usiwe kama popo, si ndege, usiwe kama popo, si ndege wala mnyama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Tusimame upande wa Mungu.
Duhagarare mu ruhande rw'Imana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia nyimbo hii sana.
I really like this song.
Simama imara, usiwe kama popo wala ndege.
Stand firm. Don't be like a bat or a bird.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye nia mbili alirudia vile.
A person who's double-minded went back the same way they came.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe na maamuzi ndani ya maisha yetu.
It is a must that we make a decision in our lives.
Nashukuru vipindi vyote ambavyo vimepita.
I thank God for everything that has happened.
Nashukuru waimbaji wetu, wamenibariki sana.
I thank our singers. They've blessed me a lot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana ni kama vile tuko kwenye singa moja.
Because it's like we're on the same connection.
Maana mengi wameyataja kabisa.
Because they've already said a lot.
Nashukuru pia na mchungaji kwa nyimbo hii.
I thank our pastor for this song.
Nayo ni nzuri.
It is a very nice song too.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Siwe mtu mwenye nia mbili.
Don't be a double-minded person.
Siwe kwa Yesu tena usiwe kwa shetani.
Don't go to Jesus and to the devil at the same time.
Funuo inasema watu kama wale nitawatapika.
Revelation says, I'm going to throw up people like this.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka maamuzi.
God wants us to make up our mind.
Haleluya.
Amen.
Kama utaandika, chukua kitabu chako
If you're going to write, grab your book
na utulie hapo mahali ulipo.
and please stay where you are
Tusikie yale Mungu ameandaa kuzungumza nasi siku ya leo.
so we can hear what God prepared to speak to us about today.
Haleluya.
Amen.
Kuna somo tulilolianza wiki mbili ambazo zinapita,
There is a theme we started 2 weeks ago.
na kichwa cha hili somo kilikuwa kinasema umuelewe adui yako,
And the headline says, understand your battles or your enemy.
ama uelewe vita vile ambavyo unavyopigana.
Understand the battles you fight.
Na tukasema ya kwamba kila mwanadamu iko katika vita.
And we also said every human being is facing a battle.
Ni ile tu wewe unawezi kudharau,
It is for you to whether ignore it,
lakini mimi nakuja kukumbusha tena kama uko katika vita.
but I'm here to remind you that you are in a battle.
Na tulikumbusha sana maneno Mungu aliyozungumza nasi tulipoanza mwaka.
And I reminded you what God spoke to us about on New Year's Eve.
Nayo yalikuwa mambo matano.
And there were 5 things God said.
Na tukasema iliyo funguo ya hayo mambo matano ni maombi.
And we said the key to those 5 things is prayers.
Tukasema hawezi kumgeukia Mungu pasipo kuomba.
We said you cannot turn back to God without prayers.
Hawezi kutafuta uso wa Bwana pasipo kuomba.
You cannot look for the face of God without prayers.
Hawezi kuwa na unyenyekevu pasipo maombi.
You cannot be humble if you don't pray.
Hawezi kuacha njia zako pasipo maombi.
You cannot let go of your old ways if you don't pray.
Na hauwezi hata kufikia utubio ya kweli kama hauko mtu wa maombi.
And you cannot receive the true repentance if you do not pray.
Haleluya.
Amen.
Na tukasema ya kwamba maombi ya Yesu Kristo haikufaa kwa mitume wote.
And we also said the prayers of Jesus was not well taken by all the disciples.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tukaona kama ilibidi wa mitume nao wafanye pare yao.
It seemed like the disciples also had to play their part.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ninaenda mbali tena nikisema hili, hata mahubiri ya Yesu haikuwabadilisha watu wote.
Going far, I'm going to say that even the preachings of Jesus did not change everybody.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Yesu alikuwa na mitume wake
Jesus was with his disciples,
na alichukua muda mrefu sana wa kuwafunza.
and he took a long time teaching them.
Moja wa moja katikati walikuwa na mtazamo wa kwenda mbinguni.
Some of them had the will to go to heaven
Wakati walikuwa wanafunzwa na Yesu,
when they were being taught by Jesus.
wakitafakari mambo ya mbingu,
They were thinking of the heavenly things.
Yuda alikuwa anatafakari namna gani ataziiba sadaka.
But Jude was thinking about how he can steal the offering.
Maana Biblia inasema alikuwa ni mwizi wa sadaka.
Because the Bible says he was a thief of offerings.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini mitume Petro anahakikisha kabisa na anasema huyu aliokolewa sasie na alikuwa mtume kabisa sawa sawa na sie.
But the disciple Peter says this person was saved like how we were. And he was also a disciple like how we are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kuna mambo mengine ukisha tafakari unasikia karibu na bogi na ingi.
You know, when you think of other things or some things, you get scared.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yuda hakubadilika.
Jude did not change.
Na mwisho tabia ya Yuda ilimfikisha mpaka mauti.
And at the end, his bad character killed him.
Tena mauti ya milele.
And eternal death.
Haleluya.
Amen.
Usizarau tabia hata ukiona ni kidogo.
Do not look down on a bad character even when it's small.
Mwisho wake ni mauti.
The end of that bad character is death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Muda wote walifanya na Yesu.
He was with Jesus.
Yuda hakusaidiliwa.
He was not helped.
Haleluya.
Amen.
Kama leo kuliingia dola 200 na alitoa dola 50,
If we receive 200 today, $20, and he 200, he takes $30.
anaanza kutafakari kesho kukiingia 1000 afadhali nitoshe 600.
He's going to start thinking tomorrow, if we receive 1,000, I will take 60 or 600.
Haleluya.
Amen.
Hiyo tamaa ya pesa ya Yuda
Him having the desire for money,
ilimfikisha mpaka kuuza Yesu
it made him sell Jesus or betray Jesus,
na ikampeleka mpaka mauti.
which killed him.
Haleluya.
Amen.
Basi akatuka nozi nipeleka mumoto, kata kupeleka.
You say to yourself, is this little thing going to take me to hell? Yes, it's going to take you there.
Haleluya.
Amen.
Kata kubeba.
It's going to take you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukisoma sana Biblia inasema shetani alikuwa na target.
If you read the Bible, it says the devil had a target.
Nia yake ilikuwa kudevie wa mitume wote.
His will was to destroy or distract all the disciples so Jesus can stay by himself.
Yesu abaki peke yake. Haleluya.
Amen.
Wengine walisimama imara.
Some of them stood firm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Walikuwa wameshika safari.
They had held on to the journey.
Mwenye alikuwa na nia mbili alifanya nini?
A person who was double-minded died.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana hata tunapofundisha usiwaze ni wote ambao watasaidiliwa na mafundisho haya.
And that is why when we're teaching you, do not think that everybody's going to be helped by the teaching we're teaching.
Mafundisho yanakuwa na wenye nayo, na wenye nayo wanaizingatia, na wenye nayo wataitendea kazi, na wenye nao itawatosha Kwa hatua hii na kuwapeleka kwa hatua ingine.
The teachings have its own people. And they hold on to it. And they're going to walk by those teachings. And they're going to receive those teachings, and those teachings are going to move them.
Wengine inabaki hapa hapa, I don't care.
But if it's not for you, it's going to stay there and it's not going to help you and you won't care.
Haleluya.
Amen.
I don't care.
You're going to say you don't care.
Siku moja inakuja tena si mbali.
One day, it's going to come back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana sisi tunapohubiri, wawe watu 1000 awe mtu mmoja, tunahubiri Injili.
That is why when we're teaching or preaching, whether it's 100 people, 1,000, or one person, we just preach the gospel.
Hata pakibadilika mmoja tu, mbingu ni shangwe, mbingu ni kelele.
Even if it's one person who is saved, it's in heavens, they're rejoicing, they're happy.
Haleluya.
Amen.
Hata awe mmoja tu.
Even if it's one person.
Haleluya.
Amen.
Tukazungumza sana
We talked a lot
juu ya tabia
because of character.
na tukataja tafsiri nyingi ya tabia ndani ya nani
And I gave different definitions of characters in the Bible.
ya maandiko, na tukaona kama tabia ndiyo hiyo vita iko inapiganisha mwanadamu.
And we also saw that our bad characters are our battles we're facing.
Nafsi ama roho inapambana na tabia,
Your spirit or your heart is fighting your character or your nature.
na tukasema vita hiyo kuishinda
And we also said to become victorious,
lazima uzingatie mambo matatu.
it is a must that you hold on to three things.
Ya kwanza, identify adui wako ni nani.
First thing is identify your enemy.
Usipige hewa, utatekwa mateka, utapigwa vibaya.
Do not ignore it or hit the air. You're going to be beaten really bad.
Haleluya.
Amen.
Na pointi ya pili tukasema ya kwamba,
The second thing was said.
na naweza nikumbusha pointi ya pili,
Who can remind me the second point we talked about?
elewa malengo ya adui, anataka nini, kwa nini ananipiganisha.
Understand or know what the enemy wants from you. Why is the enemy fighting you?
Pasa Mungu ambariki.
Amen.
Na lengo la tatu, elewa nguvu alizo nazo.
And the third thing is, understand or know your enemy's power.
Hapa utasimama vizuri katika vita na utapiga vita vilivyo vyema.
Then you will stand firm in the battle. And you will fight the battle well.
Na ukikosea mojawapo wa hizi tatu,
If you miss one of these three things,
utashindana sana na unaweza kosa kufaulu.
you'll fail. You'll fight a lot, but you might end up failing.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kosa kufaulu.
You might end up failing.
Tukaona habari za Paulo,
We looked into the stories of Paul.
vile Paulo alishindana hii vita.
How Paul fought this battle.
Tuligusia sana neema tofauti Paulo aliyoipata.
We talked about the different kind of grace that Paul received.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hii haikuacha Paulo awe na uhakika ya kwamba anaenda mbingu.
But that did not stop Paul to be sure that he's really going to heaven.
Haleluya.
Amen.
Ilibidi Paulo apambane.
Paul had to fight.
Nataka nikwambie neno hili.
I want to tell you this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila mara ushindi unatajwa
Every time victorious, it is called or pointed out at the end of your journey.
mwisho wa safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mnaingia kwenye uwanja wenye mpira,
When you enter into the field, soccer field,
hata muingize golo 10 kwa wale wa adversary wenu, kama mpira ngali naendelea, bado hamwezi mkashangilia mumeshinda, maana wanaweza wakawageuka wakawagonga golo 20.
even though you win 10 goals, if you're still playing, you cannot rejoice saying you have won. Because they might turn back and win you over like 10 more, like 2 times.
Haleluya.
Amen.
Lakini mnashangilia ushindi wakati mumemaliza kucheza mpira, ndipo mnasema mumeshinda.
But you rejoice when you've already finished the game. Then you say, I've won.
Ndio maana kuja kukuambia siku ya leo, bado hatujashinda, tungali katika vita.
And that is why I'm coming here to tell you today that we have not become victorious just yet. We're still in the battle.
Paulo anashangilia kushinda kwake wakati alikuwa kwenye mwisho wa safari yake.
Paul rejoiced in his victory when he was at the end of his journey.
Akasema, nimepiga vita vyema, ninatarajia kuvikwa taji pamoja na wale Wanaoshindana kama mimi.
He said, I fought a good fight, and I'm waiting to be crowned With those who fought like I did.
Amena.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ilikuwa ni mwisho wa safari, lakini katikati ya safari tuliona Paulo alikuwa analia, na tukaona kama alilia mara tatu, alikuwa analilia nafsi yake.
This was the end of his journey. But in the middle of his journey, we saw that Paul was crying. And we saw they cried 3 times. He was crying for his spirit or his heart.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Na bado umepachika mikono,
And you're holding on to your hands.
tumeshinda.
You're putting your hands up saying you've won.
Hatujashinda.
We have not become victorious yet.
Haleluya!
Amen.
Amena.
Tungali katika mapambano, tungali katika vita.
We're still in the battlefield. We're still in the battle.
Haleluya!
Amen.
Amena.
Wafaransa wanasema nini, pastor? C'est la fin qui justifie. Haleluya!
Amen.
Hata Biblia yenyewe inanisapoti, bali nasema ni heri mwisho
Even the Bible supports me, or this word, because the Bible says better the end than the beginning.
kuliko mwanzo. Na wale waliokuwa wa kwanza watakuwa wangapi?
And for those who were in the front are going to be in the back.
Wa mwisho.
Haleluya!
Amen.
Amena.
Biblia yenyewe ina nisapoti, kwa hiyo nashuhudia. Haleluya!
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akaprendre conscience
Paul understood consciousness or conscience.
na akaanza kufanya mapambano.
And he started fighting.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ninataka niwaambie neno hili mlifahamu vizuri,
I want to tell you this, and I want you to understand it.
maana hili jambo linatia ujinga mingi pia katika Wakristo.
Because this thing has fooled a lot of Christians.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Mbele nilitaje neno hili, nisomee kwenye kitabu cha Wakolosai
Before I say this word, read in Colossians
3 mstari wa 5.
3:15, 3:5.
Msomaji wetu haraka sana asome Wakolosai 3 mstari wa 5.
Basi
Wakirundi naye atamke Kirundi tusikie vizuri.
vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Amen.
Soma na la kufuata.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee na ile shairi la 8.
Mstari wake wa 8 unasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na mafukano na matusi vinywani mwenu.
Tunaweza achia pale. Haleluya. Lakini Kiswahili ya mchungaji atasema vizuri. Yangu ni tofauti na yake kabisa. Sababu yangu inasema uweni viungo vyenyu vya mwili, na ile mstari wa 8 nasema ondosheni.
The Bible says, kill all your natures. And it says, remove it.
Wakirundi atusomee.
Amen.
Nuko mwice ingingo zanyu ziri mu isi: ubushakanyi, ibihumanya, ukwifuza k'umubiri, ukwifuza kubi kwose no kwifuza iby'abandi, niko gusenga ibigirwamana. Ibyo nibyo bizanira uburake bw'Imana abantu b'intabarigwa. Namwe mwabigendeyemwo kera hamwe mwaba muri byo. Ariko noneho mwiyambure n'ibibi byose: uburake, kujingitwa, urwanko rw'ubusa, gukora, gucokorana, kandi ntihakagire amagambo ateye isoni ava mu kanwa kanyu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hamtaki kusikia mzuri. Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Mstari wa 5.
Verse 5.
Kwa Kirundi ni uweni
Mwiyambure.
Get rid of.
Haleluya.
Amen.
Kwa Kiswahili weni.
In Swahili, it says kill or separate yourselves.
Yangu nasema uweni.
Mine says kill.
Aha.
Kwa Kiswahili yawekeni mbali.
Haleluya.
Amen.
Halijatafsiri hata kuwa makini, maana kuondoa, unajua kukuwa makini ni kuona kitu na kiepuka.
Being careful is seeing something and you get away from it.
Lakini kama umeshaingia katika hatari hawezi kuwa tena makini.
But if you're already in danger of it, you cannot be careful with it anymore.
Naomba ujiondoe katika hatari hiyo.
It is better that you get rid of it or separate yourself from it.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaza Biblia itasema
I thought the Bible would say
Mungu ataondoa,
God will get rid of.
lakini Biblia imesema ondoweni.
But the Bible says, get rid of.
Mstari wa 8 imesema,
Verse 8 says,
ya 5 imesema ueni, ya 8 imesema ondosha.
it says kill. 5 says kill, 8 says get rid of.
Haleluya.
Amen.
Hapa ndiko kunakuwa ujinga sana katika Wakristo wa leo.
This is where a lot of Christians are fooled in.
Maana kuna wengi wabgali wanangoja mpaka sasa Mungu ndiye akuye aondoe zile tabia ndani yenu.
Because a lot of Christians are still waiting till now for God to come and take all those bad characters or bad natures out of you.
Haleluya. Wewe utabaki pale na Mungu iko anakuona, na utakufa katika tabia zako na mwisho utaingia jehanamu.
You're going to stay there. And God is watching you. And you're going to die in human nature. And you go to hell at the end.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu awe na partnership pamoja na Mungu.
When God created a human being, He created a human being for a human being to have a relationship with God.
Ni kusema kuna mambo mengine Mungu hawezi kuyafanya isipokuwa amepitia ndani ya mwanadamu.
Meaning there's certain things that God cannot do if He does not go through a human being.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu hawezi kuja hapa wahubiri Injili.
God cannot come here and preach the gospel.
Ni lazima Innocent akubali Mungu amtumie Injili wafikie.
It is a must that I come so God can use me so the gospel can reach to you.
Ni lazima Jackson akubali Mungu amtumie Injili wafikie.
It is a must that it is a must that the pastors agree so God can use them.
Josephat akubali, Sungura akubali, ni lazima nyinyi mkubali Mungu awatumie mwende muhubiri watu Injili na muwalete kwa Yesu Kristo.
It is a must that Papa Joseph, all of them. It is a must that you agree for God to use you. So you can go preach the gospel and bring them to Jesus Christ.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Pasipo hayo Mungu atakuja mhubiri mtu.
If not, God cannot come to you and preach to you.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kazi zingine Mungu anataka tuwe na ile partnership na yeye.
In other jobs or works, God wants us to have that relationship with Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Nini kinapitika tunapookoka?
What happens when we're saved?
Zaidi sana Yesu anakuja kuiokoa nafsi.
What does Jesus come and save?
Nafsi yako iliyokuwa imefungwa na ule adui.
Jesus comes and saves your heart. The heart that was locked up by the enemy.
Nafsi kisha kuokoka, anaipea nguvu, anaipea mamlaka, anaipea uwezo.
And then after you're saved, He gives your heart strength. He gives your heart power. He gives you the will.
Nimewapea mamlaka, nimewapea uwezo wa kukanyanga nyoka, wa kukanyanga nge,
He gives you the power. He gives you the will to step on the serpent, to step on the
Amena.
na nguvu za ule adui hazitaweza kuwashinda.
scorpion, and the power of the enemy. And the power of the enemy will not overcome you.
Kwa nini mumetekwa mateka?
But why have we been captured?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nafsi kisha kupewa nguvu, kupambana ni wewe.
When your heart has been given power, it is your place to fight.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ninafurahia Paulo, maana Paulo alisema ninaona sheria mbili ndani yangu, sheria ya mwili na sheria ya roho.
I'm very happy with Paul because Paul said, I see two rules in me. The rule of the body, the rule of the spirit.
Ole kwangu mimi Paulo.
And all is to me, Paul.
Hakusema ole kwetu.
And did not say it is all to you.
Maneno ya Mungu inaanza na mimi.
The word of God starts with me.
Haleluya.
Amen.
Nikiwahubiri ninaanza na mimi, sianze na nyinyi.
If I preach, I should start by myself. I should not start with you.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sipeleke mambo ya Mungu kwa wingi, unaenda kinyume na Biblia.
Do not take things of God in many. You're going to go against the Bible.
Paulo analia ole kwangu.
Paul said it is all to me.
Biblia inasema uweni kwanza wewe.
The Bible says kill. He says you should kill.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Paulo aliprendre conscience, akafanya uamuzi.
Paul understood conscience or had faith. He made a decision.
Waimbaji wameniimbia vizuri.
Singers said well.
Ni wewe unayeamua mahali unaenda.
It is for you to decide where to go.
Mungu amemaliza kazi yake, amekuokoa.
God has already did his job and saved you.
Kwa kweli amekuokoa.
He surely did save you.
Huku unatembea katika matope, unajivuruga, lakini kwa uvumilivu wake
You're walking in mud. You're making yourself dirty. But in the Is patient.
Fanya hatua,
If you take that step, he's going to give you his
ananyosha mkono,
Amena.
hand and help you out.
anakusaidia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwana mpotevu babake akwenda kumtafuta.
The father did not go looking for the lost child.
Alipo prendre conscience,
When the lost child regained his conscience,
kafanya hatua kurudi kwa baba.
and he took the step to go back to his father.
Yeye ni mwenye rehema, alimsamehe na ikawa sikukuu kubwa.
His father is merciful and he forgave him. And they all rejoiced.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usipofanya hatua,
If you do not take the step,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Amen.
Kwenda kanisani wakusukume, kwenda kumaombi, ayo masengesho, masengesho si ya bose, vita na vita.
Coming to church, they have to push you. Going to Maombi, those prayers. Prayers are not for everybody, bottles and bottles.
Huruma.
Mnawaza mtaponea wapi nyinyi?
Where do you think you're going to be healed or solved at?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtaponea wapi?
Where are you going to be saved at?
Haleluya.
Amen.
Pasta maisha kisima pia siku ya tatu magharibi walishakimwachia yeye peke.
Pastor has announced that on Wednesdays Maombi, but he's the only one who prays there.
Huyo mzana baraka mingi sana.
He has a lot of blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Enda sawa ile siku ya tatu, ile saa za kisima.
Go pray on Wednesday.
Wako wengine wako wana chat, wako matelefoni, wako kuma move, wako kwa vitu gani.
Some people are chatting, they're talking, they're watching movies on Wednesdays. Amen.
Sema tufite kibazo.
We have a problem.
Ufite ikibazo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunaenda kumfunua adui wa pili.
We're going to reveal the second enemy.
Haleluya.
Amen.
Tulisema adui wa pili nani?
Who do we say our second enemy was?
Maana tulisema mwanadamu anapambana maadui wawili.
We said the human being fights with two and it has two enemies.
Haleluya.
Amen.
Adui wa pili ni nani?
Who's our second enemy?
Patieni haraka.
Please tell me the answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii microphone muiseti vizuri, sitaki kabisa ishukishe sauti. Haleluya.
Amen.
Adui wa pili nani? Rafiki.
A friend.
Tulisema tuna maadui wawili. Adui wa kwanza ni mwili wako mwenyewe.
Our first enemy is your body.
Tabia.
Haleluya. Adui wa pili ni nani?
Who's our second enemy?
Tabia.
Character or human nature.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nirudie nyuma kidogo. Unaona mwili huyu?
You see our body.
Mwili umeumbwa ni mtakatifu.
The body was made holy.
Adamu na Eva walikuwa kama malaika wakujua dhambi wakiwa katika Edeni.
Adam and Eve were like angels. They were sinless.
Lakini mwili ulipokubali kuhifadhi shetani na kupokea mambo ya shetani, ndio mwili uliharibika.
But when the body agreed or accepted to please the devil and receive his things, that was when the body was destroyed.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na mwili ukiondoa tabia, unarudia katika hali yake ya utakaso ile ya mbele.
And when the body removes its human nature, you go back into righteousness, which is what brought Jesus.
Na ndio kazi ilimleta Yesu Kristo, na ndiye anataka kwenyu nyinyi wote murudilie ile hali ya Adamu na Eva kabla hawajafanya dhambi.
And that is what he wants for all of us. To go back to our ways of Adam and Eve before they sinned.
Ndio maana Biblia inasema Mungu atakase mili yenu, nafsi na roho.
And that is what the Bible says. May God wash your bodies, heart, and souls.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa hiyo tabia iliyoingia ndani ya mwili inaufanya mwili kuwa mchafu.
But then the bad human nature character that entered into your body makes your body unholy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka basi mtu mmoja aseme kwa sauti atupatie adui wa pili.
I would like a person to tell us our second enemy.
Adui wa pili? Adui wa pili mama anasema ni tabia.
She said human nature.
Wangapi wako upande wa mama? Nataka mwingine adui wa pili.
Ulituambia kwa mwili.
Cha adui wa pili.
Ulituambia mwili.
Haleluya.
Amen.
Nimesema sasa ndio tunafikia sasa. Tunataka kumfunua na mimi nataka mtupatie yeye. Maana tunamalizana kwanza na adui wa kwanza.
Because we've finished with our first enemy.
Lakini mjue hatujasema kungali pointi mbili hatujazigusia.
There are still 2 points that we've not talked about.
Kungali malengo ya adui wa kwanza,
We still don't know the will or the why our first enemy is fighting us.
kungali na uwezo alio nao ni uwezo gani.
And we haven't known his power yet.
Sasa hizo ni pointi mbili zenye hatujagusia.
So those are 2 points that we've not talked about just yet.
Lakini nimewaambia hii teme tunaendelea nao katika hata mwaka mzima. Kama itafanya hata mwaka mzima lazima tuelewe vitu.
We might even talk about this theme for the whole year.
Na sasa hapa kwa tunaenda kufungia leo, tunaenda kumtambua adui wa pili.
We're going to reveal our second enemy.
Sababu inabidi Wahubiri wengine nao warudi kwenye madhabahu, nao wana mengi Mungu alishawafunulia.
Because it allows the other preachers to come on the altar and preach to God.
Haleluya.
Amen.
Na siku nitarudi tena tutaendelea na hivyo vipindi vingine.
When I come back, we will keep preaching about, we'll move on.
Tunafika sasa kwa adui wa pili.
So we're going to talk about our second enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wa pili ni shetani.
Our second enemy is the devil.
Nani mwalisema shetani ni chiza, mpigie mikono. Ni wengi walisema shetani. Haleluya.
Amen.
Adui wa pili ni shetani.
Our second enemy is the devil.
Shetani wanamuita kwa majina mingi ndani ya Biblia.
The devil is called, he has a lot of names in the Bible.
Wengi tumezoea shetani, tumezoea Lucifer, lakini Biblia inamuita kwa majina mengi.
We know him as Lucifer, we know him as the devil, but the Bible has a lot of names for him.
Haleluya. Biblia inamuita Abadoni.
The Bible calls him Abaddon.
Ukisikia wanasema Abadoni, wanasema shetani.
When you hear people saying Abaddon, they're talking about the devil.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia wanasema Apolioni, wanasema shetani.
When you hear them saying Apollyon, then they're talking about the devil.
Na unaipata katika Ufunuo 9:11.
And you'll find that in Revelation 9:11.
Ukisikia wanasema Beelzebuli,
If you hear them saying Beelzebub, well, that's the devil.
huyo ni shetani. Yesu alimuita Beelzebuli mkubwa wa mashetani.
Jesus, they called him king of the devil.
Hao walikuwa ni Mafarisayo.
Those were the Pharisees.
Haleluya.
Amen.
Ingine jina wanamuita Beliali.
They also call him Belial.
Yote ni majina ya shetani ndani ya Biblia.
All those are his names in the Bible.
Ingine jina wanamuita shetani.
They also call him the devil.
Nao ni jina yake ndani ya Biblia.
That is one of his names in the Bible.
Beliali utampata Wakorinto wa pili 6:5.
You find his name Belial in Corinthians 2, 2 Corinthians 6:5.
6:5 ni 15. Shetani utampata Luka 10:18.
You find the name the devil in Luke 10:18.
Na majina mengine mengi ya shetani.
And he has more and more and more names.
Adui wa pili
Our second enemy,
shetani.
the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaenda sasa kuona
Now we're going to see
namna gani shetani anaoperate
how the devil works
kwa kumshambulia mwanadamu.
in attacking a human being.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anaoperate namna gani?
How does the devil work?
Hatutasema mingi juu ya shetani.
We're not going to talk much about him.
Kuna wakati tutakuja hapa kabisa tumuvue nguo,
There's a time where I'm going to come here and we're going to talk about it, so I can tell you who he is.
tuelezee shetani ni kitu gani. Haleluya.
Amen.
Hapa tunapita tu juu juu,
Here we're only going to talk about a few things,
lakini muda inakuja
but our time is going.
wakati tutamvua kabisa shetani nguo,
When we will truly take off his clothes.
na zaidi sana wakati tutafika kwenye somo wanaoliita majaribu.
And I'm going to also talk about the word temptation,
Maana ni somo kubwa nalo ambalo tutafundisha siku zinakuja.
because it's a teaching I'm going to teach about in upcoming days.
Haleluya.
Amen.
Shetani.
The devil.
Kwa nini shetani anakuja kusehemu ya pili ndani ya Mkristo?
Why does the devil come in second place in a human being's life?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunaokoka, Biblia inasema tunakuwa viumbe vipya na ya kale yote yanakwisha.
When we're saved, the Bible says we're renewed or we become new creatures, and all the old ways are gone or forgiven.
Haleluya.
Amen.
Shetani anaenda kabisa mbali nasi.
The devil goes away from us, or he flees from us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani hawezi akamwingia tena muamini isipokuwa muamini yeye mwenyewe akumupa njia.
The devil cannot enter into a believer if the believer did not give him the way to.
Ni wewe unayefungulia mlango shetani kukuingilia.
It is you who opens the door for him.
Haleluya.
Amen.
Kitu anachokifanya yeye ni kujaribu.
What he does is to tempt.
Haleluya.
Amen.
Na hii anaifanya katika ujanja wa ajabu sana, kwa namna ile hauwezi kabisa ukamtambua, maana Biblia inamuita ujanja.
And he does this in a very knowledgeable way, to the point where you cannot really know him. Because the Bible calls him a knowledgeable person.
Nafikiri ni Wakorinto wa
His ways.
Mjanja ni mtu wa hatari sana.
A person who is knowledgeable is a person like that makes themselves like your friend.
Mjanja anajifanya kama rafiki, lakini malengo yake ni mengine, ni ya kukuangamiza.
But the intentions is far from being friends with you. Is to destroy you.
Haleluya.
Amen.
Na wengi Wakristo wengi amewateka katika ujanja, na ndio maana mmekubali kumlea ndani ya maisha yenu, lakini katika moyo wake kuna wazo lingine nalo la kuangamiza.
And he has held them into Christians. And that is why you carry him in your lives. But in his heart, he has another intentions, which is to destroy you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inamtafsiria hivi malengo yake katika kitabu cha Yohana.
The Bible defines him as his will, or in the book of John,
Yeye alikuja kuua, kuiba na kuharibu.
he comes to kill, to steal, and to destroy.
Hakuna kitu kingine ndani ya shetani.
That is what he does and nothing else.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kingine ndani ya shetani.
Nothing else he does other than that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjanja mkali sana, mjanja mkubwa sana.
He's a very knowledgeable person and a tricky person.
Haleluya.
Amen.
Ujanja wake usipokuwa makini hauwezi kuutambua.
You cannot know what he's doing if you're not careful.
Unautambua kama umeumia.
You can only know what he's doing when you're already hurt.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingine ya pili.
And the second thing.
Haleluya.
Amen.
Nimesema ya kwanza, hamjaribu mtu,
I've already said the first one. He tempts a person.
haingie ndani ya maisha ya mtu kama mwanadamu hakumfungulia mlango.
He cannot enter into a person's life if that person did not open doors for him.
Haleluya.
Amen.
Ayubu 1:9.
Job 1:9.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia shetani, unatoka wapi?
God tells the devil, where are you coming from?
Anasema natoka kuzurura kule duniani.
He says, I was walking on earth.
Umemwona Ayubu mtumishi wangu?
Did you see Job, my servant?
Hakuna mwingine aliye kama yeye.
There's no one else like him.
Shetani akasema hamna kitu hapo.
The devil said, well, there's nothing you can say.
Ayubu hakuna kitu.
Job, no, he's lying to you.
Haleluya.
Amen.
Sijasoma andiko linaonyesha kama Mungu naye anashangalaka.
I did not read, I've never read a word that says God is surprised.
Lakini nawaza ningelikuwa afikiri Mungu naye alishangaa.
But I think God was also surprised.
Mungu anahakikisha kitu, shetani anasema hamuna.
God makes sure of something, and then the devil says, no, you're lying, or it's not true.
Haleluya.
Amen.
Shetani akasema sikia, ni kwa sababu umemulinda yeye na vyote alivyo navyo, ni kwa sababu umebariki kazi ya mikono yake.
The devil says, listen. It is because you protect him. He knows you protect him in everything he has. It's because you're blessing his works.
Lakini ukiondoa mkono, Ayubu hakuna kitu.
But if you remove your hand, Job has nothing.
Haleluya.
Amen.
Shetani akaongeza akasema, umemzungusha ukuta,
The devil added on saying, you have surrounded a wall on him.
hata nikizunguka hakuna njia.
Even if I surround him, there's no way for me.
Haleluya.
Amen.
Inatupeleka mbali, inatupeleka kutuonesha ya kwamba kumbe shetani wakati alikuwa anaona Ayubu alijaribu njia yote ya kumuingilia, lakini hakupata njia.
Where does this take us? It takes us far. It takes us to seeing that. And then when the devil seen Job, he tried in every way to try and enter into him, but he did not find a way.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Ayubu alikuwa mkamilifu na alihakikishwa na Mungu kama yeye ni mkamilifu.
Because Job was faithful. And he was confirmed by God that he was faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi wanakusumbua ni kwa sababu umewapa njia.
Witchcraft, witches are bothering you. It's because you've allowed them.
Magonjwa yanakusumbua, umepana njia mwenyewe.
Sickness is stressing you out. It's because you've given them the way to.
Lakini ukilinda utakaso, ukuta wa Bwana unakuzunguka.
But if you protect your righteousness, it's like putting a wall of God around you.
Haleluya.
Amen.
Hata wachawi wanashuhudia kitu hiki.
Even the witches, when they're going to bewitch people, they're going to say, these people cannot bewitch them.
Wakati wanaenda kuroga watu, wanasema kuna wale hawarogeki. Ukikaribia tu unaanza kuchomwa, mavazi yanaanza kuungua kabla hujawakaribia.
When we start trying to bewitch them, we start burning. Our clothes start burning before we even approach these people.
Haleluya.
Amen.
Watakatifu wa Mungu.
Righteous people of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akasema hamna kitu Ayubu huyu.
The devil said, Job has nothing.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pasipo Mungu kumruhusu shetani,
If God did not allow the devil, The devil wouldn't have touched Job.
Ayubu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Mungu anayemjua shetani zaidi akamwambia uhai usiguse.
And God, who knows the devil even more, he said, you better not touch his soul or his heart.
Fanya vyote lakini uhai wa Ayubu usiguse.
Do whatever you want, but do not touch his heart.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Anapopata target yenyewe kwako,
When the devil has reached his target that he's been targeting on you,
hakuletea jaribu ya hivi hivi. Anachokiwinda ni uzima.
what he is really targeting is your soul.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Anachokiwinda ni uhai wako.
What he's hunting is your life.
Ile kutetana yenyewe kunatetana inawinda uhai wako.
That gossiping that you're gossiping, it's hunting your soul.
Tamaa za uzinzi zinawinda uhai wako.
The sexual morality are hunting your life.
Kiburi chenye ndani yako kinawinda uhai wako.
Pride that's in you is hunting your life.
Hasira yenye iko ndani yako inawinda uhai wako.
The anger issues that you have, it's hunting your life.
Mawazo mabaya yanawinda uhai wako.
Those bad thoughts are hunting your soul.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usiguse uhai, gusa vingine vyote.
Do not touch his soul. Touch whatever you want.
Na Mungu asingemkataza uhai, shetani angemiga tu mara moja.
If God hadn't told him not to touch his heart, the devil would have destroyed his heart.
Maana najua siku moja unaweza kuwa mwerevu.
Because he knows that one day he might not know.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Biblia inasema anatushika ndani ya ujinga.
The Bible says it captures us into stupidity.
Shetani hataki muelewe mambo haya.
The devil does not want you to have knowledge on these things.
Anataka tu baki tumeokoka tuje mjuru.
He wants you to stay sing and say, yes, I've been saved.
Mnaenda mjuru ya nani?
I'm going to heaven. Whose heaven are you going to?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ambia mwenzako ni muda wa kufanya maamuzi.
Tell your neighbor it's time to make decisions.
Anataka mubaki tu mwa ile ambiasi.
He wants you to stay into that delusion or in the heat.
Ndio maana nimewaambia ni muda wa kukaa chini na kutoka muvifukutu.
That's why I'm telling you, it's time for you to sit down and get out of that heat.
Tafakari juu ya maisha yako, niko naenda wapi?
Think of where you're going. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Njia ingine shetani anayoipitia
Another way that the devil goes through is your mind or your thoughts.
mawazo. Haleluya.
Amen.
Mawazo yako mwanadamu.
Your thoughts as a human being.
Mawazo.
Your thoughts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo yako binadamu.
Your thoughts.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anapitia mawazo.
He goes through your thoughts.
Amen.
Amen.
Sasa hapa ndio kuna matatizo tena ingine.
Which is where we find other type of problems.
Haleluya.
Amen.
Shetani anapitia mawazo ya mwanadamu.
The devil goes through a person's human being's thoughts.
Wengine wanaweza kuniuliza kivipi?
Others may ask me how.
Haleluya.
Amen.
Unajua kama source yote ya dhambi na njia kwa mawazo.
You know, the source or the beginning of every sin is through your thoughts.
Kila mambo yote mnafanyaka ina njia kwa mawazo.
Everything you do starts in your thoughts.
Na mnajua kama kila chanzo ya matatizo mlishasikia kwa dunia,
Did you know that every beginning of every problem you've heard on earth, its name is character?
jina yake ni tabia. Haleluya.
Amen.
Ndoa ikivunjika,
When marriage is destroyed, character.
tabia. Hata magonjwa yanayozuru watu wengi, unasikia magonjwa yaponake,
Even the sicknesses that are bothering a lot of people, character.
tabia. Kuna mtu alifungula mlango mfamilia yenu na shetani akaingia na naitesa familia yote kizazi chote.
There's a person who opened the door in your family and the devil entered, and now the whole family members is being destroyed by the devil.
Haleluya.
Amen.
Hayo utaiona sana wakati tutafika sasa mdawa kupana dawa,
You're going to see this a lot when we start talking about the medicine.
maana kuna tabia zingine hazitaondoka hata na maombi, lakini maombi yanaweza yakafunua jambo linalotendeka ndani ya familia yenu.
Because some bad characters won't be removed only just by prayers. But prayers can reveal it to you. Prayers can show you what's happening in your family.
Maana kuna zingine zimeinuliwa tayari madhabahu, madhabahu ya kishetani, na ile madhabahu yana react kizazi kwa kizazi.
Because some of it have already been put in up at the altar of the devil. And those bad altars follow the generations and generations.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na watu wanasumbuliwa, lazima watu wafunguliwe.
And a lot of people are bothered. It is a must that people are set free.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa inaendekaje namna gani?
Then how do we do this? How does it happen?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwanadamu ametakasika,
When a person has made righteous or has made holy,
hana hatia kabisa ndani yake.
he's sinless within him.
Haleluya.
Amen.
Ni kugumu shetani amuingilie.
It is hard for the devil to enter into that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kwa tabia ya shetani
But the devil's characters are his ways.
hamwogope mtu, anajaribu kila mtu.
He's not scared of anybody. He will try any and everybody.
Hata alimjaribu Yesu ambaye ni Mungu wake.
He even tempted Jesus, who is his God.
Haleluya.
Amen.
Hakuogope yuko pastor, hakuogope yuko bishop.
He's not scared of you because you're a pastor. He's not scared of you because you're a bishop.
Kitaka jiite majina yenyewe unataka.
Call yourself whatever name you want.
Yeye hakuogope.
He's not scared of you.
Haleluya.
Amen.
Wakati anafikia kukujaribu, anataka kuamsha hisia zilizo ndani mwako.
When he feels like tempting you, he's going to waken up feelings or desires that are within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaamsha mawazo yaliyo ndani mwako.
He brings up the thoughts that are in you.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimwambia kila dhambi inaanza kwa mawazo.
That is why I told you every sin starts with in your thoughts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unakaa tu kanisani, unaona mtu amekuja amevaa vizuri, nguo yake nzuri ya bei.
You might be sitting in church. You see a person looking good, looking well in their expensive clothes.
Mawazo yanaanza ndani mwako.
You start thinking they're prideful.
Ubwibone. Watu wanakiaka kujionesha.
People come here to show off.
Haleluya.
Amen.
Mhubiri anaweza kuwa tu iko hapa, mawazo yanaanza ndani mwako.
A preacher might be preaching and you start thinking,
Niko anatuambia vitu gani?
what is he saying to us?
Tukulia tu muda bure.
He's wasting our time.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo inaanza.
That is how everything begins.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza anza ndani wewe peke yako.
It might start within yourself.
Haleluya.
Amen.
Anayatumia pia mazingira.
He also uses the environment.
Kuna mazingira yanaoziacha
Some environments might allow for your feelings or desires to be awakened.
isi inalamuka ndani yako. Si muko vizuri hapa nyie wote muko salama.
We see how well we are here.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtu akitokea sana kuchokoza, unaona tu hasira inapanda na unapambana naye kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwa pale.
But if you go outside and a person says something to you, you find yourself being angry. You start fighting that person because of the environment that was there.
Haleluya.
Amen.
Mjanja mkubwa sana.
The devil is very tricky.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiamusha mawazo ndani yako, hiyo ndio wanaita tamaa.
When he has wakened the thoughts in you, that is what we call desire.
Mawazo yanaanza kuamka.
Thoughts start waking up.
Haleluya.
Amen.
Inabidi mshinde hapo hapo kwa mawazo hapo.
It is a must that you fight him when you're still thinking about it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache mambo yaendelee.
Do not let things to go forward.
Na hii ndivyo inakuwa evolution ya dhambi.
And that is how sin starts.
Tusome kitabu cha Yakobo ili tusikie fasi hapa vizuri.
Let us read in the book of Job, the book of James.
Nimesema shetani anatumia tabia, anatumia mawazo.
We've seen that the devil uses your thoughts.
Kabla mawazo yako hayajaamka ndani yako,
Before the thoughts have been wakened in you,
shetani aweza akakuingilia.
he cannot enter in you.
Ayubu akasema, mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele za Bwana.
Job says, the thoughts of my heart, the words of my tongue, may God accept them.
Ayubu alitambua njia hii, na kwa njia hii alishindana sana na shetani.
Job found this way and understood this way. And through this way he fought the devil.
Sio Ayubu, lakini ni Daudi.
Not Job, but David.
Haleluya.
Amen.
Daudi alishindana sana na shetani.
David really fought with the devil.
Akasema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya moyo wangu yapate kibali mbele za Bwana.
He said, the thoughts of my heart and the words of my tongue, may they find place in the God.
Naenda kusoma katika Yakobo 1 mstari wa 14.
We're going to read in the book of James 1:14.
Andiko lile linaenda kutusaidia sana kwenda hapa kwenye tunaenda tukienda kumalizia. Yakobo 1:14.
James 1:14.
14 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Amen.
Amen.
Soma na ile ya kufuata.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Amen.
Soma Kiingereza, hakuna shida, watoto wasikie vizuri.
The Bible says, but each person is tempted.
Njoo Kiswahili hapa siko nguvu.
Each person is tempted when they are dragged away by their own evil desires and enticed.
Soma sana.
Then after desire has conceived, it gives birth to sin. And sin, when it's full grown, it gives birth to death. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia anaamsha mawazo.
We've heard that he awakens your thoughts.
Anaamsha tamaa.
He awakens your desires.
Na tulisema ya kwamba tafsiri nyingine ya tabia ni tamaa.
And for us, we've all seen another definition of character is desire, the body nature or the desires of your body.
Tamaa za mwili. Haleluya. Wengi wanafikiria tamaa ni tamaa tu za uasherati.
A lot of people think that desires are only the desires of sexual immorality.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kitu moyo wako unasikia na kusukuma kufanya unakitamani.
But everything that your heart is pushing you to is something you desire.
Ukitukana ulitamani kutukana.
If you're cursing people, it's because you desire to sing or to curse people.
Ukiiba ulitamani kuiba. Haleluya.
Amen.
Unasikia moyo na kusukuma kukasirika.
You hear your heart is pushing you to get angry.
Hizo zote ni tamaa.
That is desire.
Haleluya.
Amen.
Andiko linasema mwanadamu anajaribiwa kwanza na tamaa zake mwenyewe.
The word says, a human being is tempted by their own evil desires.
Haijakuwa shetani.
It is not the devil just yet.
Haleluya.
Amen.
Wewe peke yako vile uko pale
You by yourself where you are,
unaenda tu kuamsha mawazo mabaya ndani yako.
you start waking up the evil thoughts in you.
Mtu anaweza kuwa anaikala pembeni, lakini huyu mama ananipenda kweli, huyu mama na yeye jicho lake inaonekana huyu mama.
A person might be sitting next to you and you start thinking, I've seen this person, no. The way they look at me, no.
Haleluya. Mawazo yanaanza, kumbe mama ana shida na wewe.
You start thinking, when this mother has no problem with you the whole time.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mtu akitembelea kwako safari mbili, wewe mwanaume hauko, ukisikia zile habari kiaiko natafuta hapa
When a person visits your house twice and the guy is not home, what is this guy searching here?
kitajulikana.
What is he looking for here at my house?
Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe unaanza kujiloga.
You start bewitching yourself.
Lakini ile kanisa banipendake.
I've came to realize that people don't like me in that church.
Unaona hata na mchungaji alisema hivi.
With the way the pastor said this, they don't like me.
Wewe mwenyewe
You by yourself.
shetani yeye anazunguka.
The devil is going around.
Lakini wale wasaidie tena kitu kingine hiki mbele niende kumalizia.
But let me also help you with something before I finish.
Haleluya.
Amen.
Shetani sio kama Mungu.
The devil is not like God.
Biblia inasema Mungu iko omnipresent, omniscient, omniscient na
The Bible says that God is in present.
omnipotent. Haleluya.
Amen.
Mungu iko fasi yote, kila dakika na kila saa.
God is everywhere, every time and every hour.
Vile iko hapa, iko Afrika, iko Asia, iko China, iko wapi na kote iko anazungumza na watoto wake kila kitu.
He's here, he's in Africa, he's in Asia, he's in China. And he's speaking to all his children at the same time.
Lakini shetani sio hivyo.
But the devil does not work like that.
Haleluya.
Amen.
Sasa anaitumia kazi yake namna gani?
Then how does the devil work with his people?
Shetani anafanya kazi kupitia uwezo wa pepo mchafu.
He works through the evil spirits.
Na Biblia inasema mapepo ni wengi, hawana hesabu. Wanaweza kushinda
The Bible says that evil spirits is a lot of evil spirits or demons.
hata nombre ya wanadamu.
It might be even more than human beings.
Pepo wachafu. Wanasema ni wengi sana.
It's a lot of demons.
Hata kabisa hesabu haiko yao.
And we don't even know their number.
Ni wengi sana. Ni kwa njia ya pepo chafu shetani anafanya kazi yake.
The devil works through the demons and he works.
Haleluya.
Amen.
Kama yeko kuzimu, pepo ziko duniani kote ziko nafanya kazi.
He might be in hell, but the demons are walking around, making people sin.
Pepo za uzinzi, pepo za ulevi, pepo za nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata mara mingi tunapokemea tunakemea sana mapepo.
And most of the time when we're casting, we're casting out demons.
Hayakuwa vibaya.
It's not bad.
Na Biblia inasema wakati mwanadamu anafunguliwa, pepo mchafu akiondoka, anakuwa anarudi kuchungulia.
The Bible says when a person is set free and the evil spirit leaves, he comes back to check you out.
Haleluya.
Amen.
Akiona kama nyumba yake nyumba iko wazi, anaenda leta pepo zingine wanaingia.
When he finds the house open, he goes back to bring even more evil spirits so they can enter.
Kumbe kunaweza kuwa wakati ule mwanadamu iko wazi, shetani haiko na roho atende kazi, uko empty.
It meaning there is a time that a person is open. The devil's not there. And the Holy Spirit is not working. You're just empty.
Haleluya, uko empty.
Amen. You're open.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu alikuwa anaombea watu, anaambia uende usifanye tena dhambi.
That is why when Jesus was praying for people, go but do not sin again.
Haleluya.
Amen.
Maana wametakaswa.
Because they've been made holy.
Lakini na hiyo tabia ikiamuka, shetani atakuingilia tena.
But when that desires come back, the devil will enter you again.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu anakuwa empty kabisa.
A person stays empty.
Unajua kinachomfanya kuwa empty?
Do you know what makes him stay empty?
Ukosefu wa maombi.
Not praying or not being prayerful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Umefunguliwa, unajua imeisha, hakuna maombi.
You've been set free and you know it's over and you don't pray.
Niliwaambia Roho Mtakatifu hatende kazi ndani yako bila maombi, hajitukuze ndani yako bila maombi, hakae ndani yako bila maombi.
I've already told you the Holy Spirit cannot work in you if you do not pray. He cannot show his power in you if you do not pray. He cannot help you if you do not pray.
Tukisema maombi tutafikia mbali.
If we talk about prayers, we're going to go far.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa nini pepo linatafuta kila mara liingie ndani ya mtu, libaki ndani ya mtu?
Meaning the demon is always looking for a time to enter into a person.
Pepo wachafu hawakae mahali pakavu, hawakae fasi ya jangwa.
Evil spirits, they do not stay in the wilderness. They do not stay in the wilderness.
Ndio maana wakamwambia Yesu, ututupe ndani ya maji afadhali.
And that is why they said to Jesus, send us in the water or into pigs.
Wanapenda kukaa fasi ya maji maji, wanapenda kukaa ndani ya mili za watu, wanapenda kukaa ndani ya wanyama.
They want to stay in waters. They like staying in people's bodies. They like staying in animals.
Haleluya. Na wakikutana wewe uko empty, unageuka guest house ya mapepo.
Amen. And when they find you empty, you become their house.
Ndio utaona zote zilishatawala mtu.
You find demons leading a person.
Kiburi chiko, hasira iko, uchonganishi iko, utetano iko, kila kitu yote, mtu iko vitu vyote.
They have anger issues. They have pride. They're gossipers. And you find this person, one person has all these things.
Ambia mwenzako sikuwe guest house ya mapepo.
Tell your neighbor, do not be the guest house of demons.
Haleluya. Ndio hivyo pepo wanatumika.
This is how demons work.
Sasa wanapokuta uko empty,
Now, when they find your house empty,
na ukikuwa empty lazima hiyo tamaa itaanza kuinuka.
and if you're empty, then those desires are going to start coming back.
Ndio maana mnapata na mawazo mabaya.
That is when you start having evil thoughts.
Ndio maana mnapata na nia mbaya.
That is how bad things start happening to you.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana mazingira yanawageuza.
And that is why environments change you.
Mitume walikutana mazingira magumu sana, lakini walipambana mazingira wa kugeuka.
The disciples were in a very bad environment, but they fought a good battle.
Paulo anasema walipotutukana sisi tulikuwa tunawabariki.
They did not change. Paul said when they cursed us, we blessed them.
Haleluya.
Amen.
Mbona vile mioyo ilikuwa imetakasika?
Because their hearts were righteous and made holy.
Mazingira ya kuweza kuwageuka.
The environments did not change them.
Ayubu mbele, Yosefu mbele ya mke wa Potifa
Joseph, before the wife of Potiphar, he flew away from sexual immorality.
alikimbia uzinzi, lakini kulikuwa mazingira yote yanayofaa kwa uzinzi, usharati ufanyike, lakini alikimbia.
But his whole environment was sending him to do that thing. But he ran away from it.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na wakati tamaa inaanza ndani yako,
And when the desires start growing in you, amen.
haleluya, hapa inaanza.
Amen.
And when it starts, the devil has not entered in just yet.
Shetani hajaingilia, lakini ameisha pamba jicho, ameshaona hapo kuna kuwa mlango, ndipo anakuja sasa anakuingilia.
But he has seen you already. He has seen that there's a door here. And then he comes. He enters into you.
Ndiyo tamaa inakomaa, tamaa inakomaa.
And then the desire starts to grow. The desire starts to go.
Kwa nini watu hawaache tabia zao?
Why are these people not letting go of their evil ways?
Maana kila nyuma ya tabia kunakuwa pepo mchafu, na hiyo pepo ndizo zina react.
Because behind every character there's an evil demon. And those evil spirits react.
Haleluya!
Amen.
Ndizo zinaamusha tabia mara kwa mara.
Those evil spirits awaken your desires.
Hata wengine wameitwa kwa jina ya tabia zao.
And then other people are being called by their own evil characters.
Ukiona tabia yako ni ya kuendelea, ni ya kuamka mara kwa mara, kuna pepo mchafu tayari iko ina.
If you see your bad characters waking up every time, it is because behind the character there's an evil spirit.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa lugha nyingine wanaita envoûtement.
In another language, they say it's being called or pulled.
Hata ulikuwa hutaki kufanya kitu, lakini unashtuka umekifanya.
You find yourself wanting to do things, but you don't do anything.
Maana kuna pepo mchafu iko na kusukuma.
Because there's an evil spirit pushing you.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anaingia ndani mwako.
The evil spirit comes in you.
Akishaingia ndani mwako, inatoka ndani ya tamaa, inageuka sasa kuwa dhambi.
And when he has entered into you, and then it comes, it gives birth to desires, which
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nimewaambia, badala ya kutubu chanzo cha dhambi, ninyi mnatubu matukio.
conceives sin. And that is why I told you, after repenting, instead of repenting, instead of changing the beginning of sin, you repented the reaction of sin.
Haleluya. Unatubu nimezini, lakini bado shina la uzinzi lingali.
You try to change the outcome instead of changing the beginning.
Ni kama vile umeukata muti, lakini bado ungali na mizizi.
Do not cut the tree, but cut the roots.
Huyo mtu ukipata uhai utaota tena.
Because if the roots stay there, the tree is going to grow again.
Ndio maana mnatubu bila kuacha. Leo umetubu, kesho umetubu, hapo umetubu, kisha kanisa unarudilia.
Instead of letting go, you keep on repenting every day, every day. After church, you go back to your evil ways.
Haleluya!
Amen.
Amukeni, maana mtakufa ndani ya tabia zenu.
Wake up. Because you'll die in your evil characters.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Tamaa ikisha kukomaa inazaa sasa mauti.
When the desires have already grown, it conceives death.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hapa ni mauti ya milele.
And this is an eternal death.
Hakuna tena neema kwako.
There's no grace to you anymore.
Wewe imeisha.
It is over for you.
Maana ndio vile umeamua.
Because that is how you've decided.
Inamaliza ikisema mshahara wa dhambi ni mauti.
Because the Bible says that the outcome of Of sin is death.
Hapa naye Kwa mwili atavuna kwa mwili, apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele.
Whoever plants in the flesh will receive in death. Whoever plants in the spirit will receive the eternal life.
Haleluya! Tulianza na andiko ambalo lilikuwa ni andiko la kiingilio, na lile andiko
We started by the word of God that says, that word
lilikuwa katika kitabu cha Warumi.
was in the book of
Haleluya!
Amen.
Ilikuwa Warumi ngapi mnikumbushe?
Romans 13:11.
Mungu abariki pastor.
Amen.
Kichwa hiki kinakamata vizuri. Haleluya, tusome ile andiko na hapo ndio tunafungia.
11 inasema, naam tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
11 says,
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyo usiku na mchana, na tuendelee kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
Nawezi koma hapo. Haleluya.
Amen.
Tunamaliza Paulo akipana oni.
We're finishing with Paul warning us.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema nini?
What does Paul says?
Hii ndiyo saa ya kuamka.
This is the time for us to wake up.
Ambia mwenzako saa ni hii.
Tell your neighbor this is the time.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji walituimbia mzuri.
Our singers sung well for us.
Ni kwako kuamua unaenda wapi.
It's for you to decide where you want to go.
Matendo yako yenyewe
Your own deeds
yanakuonyesha mahali unakwenda.
will show you where you're going.
This is simple.
Ni rahisi.
Haleluya.
Amen.
Anasema saa ndio hii.
He says this is the time.
Mutoke sasa katika usingizi.
Wake up from your slumber.
Mutoke sasa katika usingizi.
Wake up from your slumber.
Inaonekana kanisa limelala sana.
It seems like the church has been sleeping a lot.
Inaonekana tabia zimetulalisha.
It seems like our bad characters been making us sleep a lot.
Unajua kuna vitu vingine shetani atawacha mfanye.
You know, some things that they will let you do.
Muabudu, mucheze, muhubiri, muruke, mutabiri, mukate yasho, lakini anawategea ndani ya tabia.
He will allow you to preach. He will allow you to sing and prophesy. He will allow you to eat up. But he's waiting for you in your bad character.
Maana yeye ni mjanja, atakuachia ufanye vyote.
Because it's tricky. He will allow you to do everything.
Wewe hubiri ya Injili, panda magari, panda mandege, lakini anajua huyu ni wangu.
Go preach the gospel. Go into cars and go into vacation. But he's waiting at the door.
Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba wokovu wenu umekaribia kuliko vile mliokokaka mbele.
He says that your salvation is near. It's more than how we expected it to be.
Tafsiri yake, muda tunaobaki nao ndiyo mchache.
Meaning, the time that we have now is less than we expected we would have by now.
Haleluya. Wengi mlikuwa mumechoka, lakini nawaambia mkeni, hii ndiyo saa.
A lot of us were tired. But it's time for you to wake up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuwa saa hii ndio saa yako, ukitoka huko hauko tena.
This could be the end of your time, getting out of here, and it's over for you.
Haleluya.
Amen.
Anasema tuamke.
He says we should wake up.
Anasema usiku umeendelea na asubuhi imekaribia.
He said the night is going forward and the morning is approaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafsiri ya hii ni kama vile mlinzi analala akingoja asubuhi kuche.
Meaning, it's like a gatekeeper is sleeping, waiting for the morning to come.
Mlinzi anaona kila mara usiku ni mrefu.
But he's saying that the night is getting longer and longer.
Biblia imesema kesheni na kuomba, maana mjue siku wala dakika.
The Bible says stay watch and keep praying. Because you do not know the time and the hour.
Sisi tunachunga, tuko watu wenye kukesha.
We are waiting. We should be people who stay awake.
Paulo anatuambia ya kwamba usiku umeendelea, wakati umeendelea, lakini kunaenda pambazuka na wengi wanaenda kupanguswa machozi.
The Bible says that the night is long. The time is going. And the morning is coming. And a lot of people are going to be wiped tears.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tusimame tuombe.
Let us stand up and pray.
Tutasimama tuombe.
We're going to stand up and pray.
Haleluya.
Amen.
Hii ni saa ya kuamka.
This is the time to wake up.
Hii ni saa ya kuamua.
This is the time to make the decision.
Haleluya.
Amen.
Ni saa ya kuamua.
It is the time to decide.
Najua mbele tulisema na nyinyi kama watoto wachanga ambao wanakunywa maziwa, lakini sasa tunaanza kuambia ukweli wa mambo yote, na mpaka ukweli wa mambo yote inaenda kuendelea, kila kitu kwa jina lake.
You know, when we first spoke to you as children, children who are still drinking milk, but now we're giving you the truth of everything. And we're going to keep on telling you the truth. Everything at its own time.
Haleluya!
Amen.
Na tusibaki na deni hata ya mtu mmoja, tusije tukaulizwa hata damu ya mtu mmoja.
And let's not stay in debt with anybody. So we won't be asked anybody's blood.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Taomba tuimbe na wimbo ambao tulianza nao ya nyimbo za wokovu 179.
I would want us to sing the song that we started with in the book of salvation.
Nafikiri siku moja mavuno yataisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavuno yako karibu. Haleluya. Karibuni magugu na ngano vinaenda kutenganishwa. Amua utakuwa wapi siku ile. Utupatie nyimbo ile, siku moja mavuno baada ya hayo huku. Siku hiyo ya mwisho
Motoni rafiki utakuwa.
Bali makapi,
Bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki utakuwa.
bali makapi
Bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki utakuwa. Bali makapi Mwambie Mungu shida zako.
yote motoni.
Anza kuomba, mwambie Mungu shida zako. Omba Mungu, mwambie shida zako. Ungama mbele za Mungu. Tubu.
Ndiyo Bwana,
Mwambie Mungu akufungue.
mahubiri na nyimbo zitakoma Bwana.
Ndiyo Baba, ndiyo Mungu, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Baba uishiye mahali pa kuinuka.
Neno linakuja kutukumbusha pamoja na wimbo.
Ona kanisa tuko mbele zako Jehova.
Uliyelikataa neno lako Bwana litakuwa wapi?
Baba uishiye mahali pa kuinuka.
Hakika Baba, umeleta mioyo zako Bwana, na imejaa wingi wa neema na fadhili.
Tunaomboleza, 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 tunaomboleza.
Tunaomba tena Bwana urehemu mioyo yetu.
Jehova, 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 Jehova.
Bwana, tusamehe kwa tabia zetu ambazo mbovu, nazo tumezifanya zikikuwa mbali na uso wako Bwana.
Tunakataa shetani na ujanja wake, tunakataa shetani na ujanja wake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tabia ambazo zinatufanya sisi kuwa mpweke, tabia ambazo zimetutoa
Baba, tunaita watu wako Baba, tunaita nguvu zako Baba, tunaita moto wako kulamba na kuteketeza mipango ya mbingu na mioyo ya shetani kwa jina la Yesu Kristo.
tunaomba wingi wa rehema zako Mungu, tusamehe na uturudie tena Bwana, tufanyike tena kuwa manyumbuko yako, Ee Kristo wa Nazareti.
Baba, samaki
Kwa neema yako tufanye kuwa manyumbuko yako tena Bwana.
Baba, kanisa lako Baba,
Tusamehe Bwana,
tunaomba,
tunaomba utusamehe Bwana, gusa maisha yetu, gusa tabia zetu, tazama tabia zetu Bwana ambazo tumezifanya kwenye stahili, kutupeleka kwenye kule kwenye moto na jehanamu. Tunaomba Bwana tena, tuinuke Bwana tena usiku, Bwana tuweze shetani, ili tuweze kukane Bwana na madui ambazo zinatutesa ndani ya maisha yetu. Tunaomba utusamehe Bwana,
Kwa jina la Yesu,
Bwana,
Mungu wetu karibu, Mungu wetu karibu.
Haleluya.
Gusa mama huyo, gusa mama huyo, gusa dada huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, Baba, mfalme wa wafalme, Baba, fungua baba huyu, fungua mama huyu kwa jina la Yesu. Acha mamlaka yako, acha nguvu zako Jehova, acha moto wako, lamba na uteketeze kila shina la dhambi, kila mipango ya shetani, kila wajumbe wa kuzimu waliotumwa kuangamiza kanisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mtu ambao Mungu anamtafuta.
There's a person that God is searching for.
Nasikia moyo wangu unasema niende nagusa kila mmoja mahali hapa.
I feel like my heart is telling me to go touch everybody here.
Lakini ningeomba kama unajisikia unapenda kufunguliwa sai.
But I would like to tell you, if you want to be set free now, if you want to be set free now, please take a step and come over here.
Kama unataka kufunguliwa sai, naomba upige hatua ufike mahali hapa. Wajakazi na watumishi wa Mungu wakuguse.
They are servants of God will touch you.
Leo ni siku yako ya kufunguliwa.
This is the day for you to be set free.
Leo ni siku yako ya kufunguliwa.
This is the day for you to be set free.
Umefungwa, umefungwa, umefungwa.
You've been locked up for a long time.
Umefungwa, umefungwa, umefungwa.
You've been enslaved for a long time.
Njoo piga hatua.
Come, I ask you, come, take a step, let the servants of God touch you.
Njoo piga hatua watumishi wa Mungu wakuguse. Najisikia niende nagusa kwa watu.
I feel like touching people.
Lakini ninaomba njoo mahali hapa.
But I want to ask you to approach here.
Piga hatua, njoo.
Take a step of coming.
Naomba wajakazi wakuje. Naomba wajakazi wakuje.
Let the servants of God to come.
Leo kuna kazi nataka kufanyika.
God, there's something that God wants to do.
Piga hatua ndugu, piga hatua.
Take a step and come.
Haleluya. Baba, ni wakati wa kufungua mtu wako. Haleluya. Njoo baba, njoo piga hatua. Piga hatua ndugu yangu. Piga hatua ndugu yangu. Piga hatua baba yangu. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Oh Jesus. Twende kwa maombi watumishi wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, gusa mwana wako. Baba, ninakataa nguvu za giza ambazo zimeandama mtoto huyu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza ondoka. Nguvu za giza ondoka. Shetani ondoka. Kwa jina la Yesu. Acha katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, naleta moto wako. Baba, nakuteketeza. Shetani ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, Toka shetani, toka shetani kwa jina la Yesu. Toka shetani kwa jina la Yesu. Baba, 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 fungua mtoto. Toka shetani kwa jina la Yesu. Pepo baya, pepo baya, pepo ya tabia mbaya. Toka wajumbe wa kuzimu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ushe mahali pa kuinuka katika jina la Yesu. Baba, naleta moto wako Baba, na kuteketeza kila wajumbe wa kuzimu, kila wajumbe wa kuzimu, kila wajumbe wa kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka au huru tangu sasa kwa jina la Yesu. Baba, ushie mahali pa kuinuka, tunaleta nguvu zako, moto wako, moto wako, toka shetani, toka shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu zote za giza, kila mipango yote ya pepo ya giza, toka, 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 kwa jina la Yesu. Baba, huru tangu sasa, wajumbe wa kuzimu, wajumbe wa shetani, toka kwa jina la Yesu. Awe huru, kanisa iwe huru kwa jina la Yesu.
Mamlaka na uwezo. Ninasimama ndani ya mamlaka na uwezo. Ninamtoa mahali kote alikuwa. Namtoa mahali kote alikuwa. Oh, Bwana anahama kuingia sehemu nyingine. Leo ni sehemu ya ushindi katika jina la Yesu.
Tunaalika wajakazi.
Katika jina la Yesu.
Tunaalika wajakazi waje tusaidiane kufungua.
Neema yako inatosha Bwana. Neema yako inatosha.
Huyu dada bado kufunguliwa.
Neema yako inatosha.
Huyu dada bado kufunguliwa.
Neema yako inatosha.
Karibu watumishi wa Mungu.
Neema yako inatosha.
Simba wa Yuda ananguruma. Wengine mnaweza mkaenda. Oh, ananguruma. Simba, Simba.
Akinguruma mapepo yakimbia, akinguruma wagonjwa wanapona.
Oh, Simba.
Simba,
Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda.
Ananguruma simba,
Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda
ananguruma simba, simba wa Yuda, ananguruma, simba wa Yuda, ananguruma. Akinguruma wafungwa wafunguliwa, akinguruma wafungwa wanapona. Simba, simba wa Yuda,
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
simba wa Yuda,
Ndio Jehova. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Mfalme.
akinguruma Marekani yaogopa, akinguruma Richmond inapona.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mamlaka yako, nguvu zako za kufungua.
Simba, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, akinguruma kila ndoto yakimbia, akinguruma magonjwa yanapona.
Fungua baba huyu kwa jina la Yesu. Kila majeraha, kila mateso ya shetani, toka kwa jina la Yesu. Kila wajibu wa shetani, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka uponyaji, pokea ufungulivu. Wajumbe wote wa kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mungu.
Simba, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, akinguruma mashetani yakimbia, akinguruma na mapepo yakimbia.
Naomba amani ndani ya moyo wake, naomba ushindi, naomba kufunguliwa. Fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ndiyo Baba,
Simba, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, akinguruma sisi wote twaokoka, akinguruma sisi wote twaokoka.
ndiyo Baba, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Jehova, ndiyo Mfalme uliyesha kuinuka. Inabaki kwa hii Baba, tunaalika moto wako, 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 tunaalika nguvu zako, tunaalika mamlaka yako, tunaalika uwezo wako.
Simba, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, akinguruma wagonjwa wanapona, akinguruma wafungwa wafunguliwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea amani, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, pokea amani, pokea kwa jina la Yesu.
Simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba, simba wa Yuda, Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba, simba wa Yuda, Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba.
Wewe pepo, wewe shetani, toka kuzimu, mama na wende, achia na toka ndani ya kichwa, toka ndani ya macho, toka ndani ya toka ndani ya miguu, toka ndani ya mikono, toka ndani ya mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la pokea nguvu, shetani shika maulege, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyotenda.
This is how God works.
Hivi ndivyo Mungu anavyotenda.
This is how God
Tunamshukuru sana mhubiri wetu, na kama hajamaliza aseme neno la mwisho, afu twende kufunga ibada.
We thank God today's preaching. And if it's not done, he can say the last word.
Naomba tu Mungu awabariki nyote.
I would ask God to bless you.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe. Kuendelea,
Amen.
Ntabwo mfise menshi yo kuvuga,
lakini namtukuza Mungu na ninaamini Mungu amefanya kazi zaidi.
ariko ndashimira Imana. Ndizeye ko Imana yakoze ibikorwa kurushiriza.
Kitu cha kwanza tuache dhambi.
Bwa mbere tureke ibyaha.
Kitu cha pili tuambatane na maombi,
Icya kabiri tuje mu masengesho.
sababu tumesikia ndipo tunapata ushindi.
Twumvise ko ariho turonkeye ukunesha.
Yesu akawaambia, kwa nini hamkeshi hata nami hata kidogo?
Yesu arababwira kubera iki mutisonjeje canke Mukeshe.
Najua tuna majukumu mengi, hata na mimi nina majukumu, lakini utaishi kama vile na mimi naishi.
Ndazi dufise kandi nanje ndafise Uzobaho nk'uko nanje mbaho.
Tangu mwezi wa 11 mimi sifanyi kazi,
Kuva mu kwa 11 sinakoze akazi,
lakini ninaishi na nina matumaini ya kuishi.
kandi ndabayeho kandi ndizeye ko nzobaho.
Mungu kwanza, mengine yatafuata.
Imana imbere, ibindi bizokurikira.
Tunaongeza Bwana kusema asante kwa muda huu ambao tumekuwa mbele zako. Tazama Bwana, umeanza pamoja nasi na sasa tumefika ukingoni. Tunakumbuka mama zetu ambao wanakuwa na safari ya kujielekeza kwa huduma yako. Tunaomba wingu lako lile lililotembea na wana wa Israeli litembee pamoja nao. Bwana, ulikuwa wingu mchana na usiku, Bwana ulitembea mbele yao ukiwaangazia. Tunaomba nao Bwana uende pamoja nao, na vile vile watakaporudi tena urudi pamoja nao. Utukufu wako Bwana uwe pamoja nao. Asante Baba, tunaamini kwa machache haya utazidisha. Tazama Mungu wa mbinguni, tumefika sasa ukingoni. Ninachoomba Bwana, watakaoshuka ushuke nao, watakaopanda upande nao. Mungu tulinde sisi sote kwa wiki mzima hadi itakapofika siku ile Bwana unayoitarajia tena tuweze kusanyika katika hema lako, nasi tutalitukuza jina lako Bwana. Baraka za Ibrahimu, za Isaka na Yakobo ziende na kila mmoja wetu. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana, haleluya.
Amen, amen.
Amen. Mungu atubariki.